Ebana, mambo vipi? Kama kawaida tuendelee kusogezea habari zote ambazo zina trend kwenye social network. Leo hii tumeandaa makala ambayo inahusiana na swala zima la mahusiano. Unaambiwa katika swala zima la mahusiano ya kimapenzi, kitu ambacho ni kibaya kuliko mambo yote basi ni pale unapohisi mwenzi wako anachepuka, kwa maana kwamba anakusaliti. Hiyo ni sumu kubwa na ni sumu mbaya katika swala zima la mahusiano, kwani kuna hatari kubwa mahusiano yakavunjika, na hata kama asipovunjika basi inakuwa ni doa ambalo kwa namna moja ama nyingine linaweza likashusha uaminifu kati yenu wote wawili. Lakini wataalamu wa masuala ya saikolojia wanasema kwamba mara zote katika mahusiano mengi wanaume ndio wanaoongoza katika swala zima la kuchepuka. Licha ya hivyo, unaambiwa pia kuna asilimia ndogo ya wanawake ambao wanachepuka katika swala zima la mahusiano. Lakini wanasaikolojia wanaenda mbali zaidi kwa kusema kwamba wanaume wengi huwa wanachepuka kwa sababu ya tamaa tu. Mara nyingi wanaume wanachepuka kwa tamaa, lakini mwanamke anapofikia hatua ya kuchepuka huwa anachepuka kwa hisia, kitu ambacho ni hatari zaidi katika mahusiano, kwani mwanamke akianza kuchepuka basi mahusiano hayo yako hatarini sana kuvunjika au la, kwa sababu wanawake huwa wanachepuka kwa hisia tofauti na ilivyo kwa wanaume. Na ndio maana wanaume wengi wanapokuwa wamemaliza kuchepuka basi mara nyingi huwa wanakuwa ni watu wa kujutia sana kwamba kwa nini nimechepuka, nimekosa kitu gani kwa mpenzi wangu ama kwa mke wangu, kitu ambacho huwa wanatumia muda mwingi. Unakuta anabeba vizawadi kwa ajili ya mke wake, lengo hasa inakuwa ni kuomba msamaha kwa namna ambayo hata kama mwanamke aliyemchepuka hajui, lakini inakuwa anatumia nafasi ile kujutia lile jambo, tofauti sana na kwa wanawake. Lakini pia kuna viashiria ambavyo utamgundua kama mwanaume huyu amechepuka au mwanamke huyu amechepuka. Kwanza kabisa utakuwa hataki umsogelee. Wanaume wengi wanakuwa hawapendi kusogelewa pindi wanapokuwa wametoka kuchepuka. Kitu ambacho kinakuwa kinawafanya wasipende kusogelewa ni ile harufu. Unajua kila mmoja anakuwa ana mafuta yake au ana perfume zake, marashi anayoyapaka. Kwa maana hiyo, kama mpo kwenye mahusiano unakuwa unafahamu mke wangu au mpenzi wangu huwa mara nyingi ananukia harufu hii. Kwa anapokuwa ametoka kuchepuka tayari anakuja na kitu kingine cha tofauti. Hivyo kuepusha hilo, mara nyingi wanakuwa hawapendi kusogelewa. Lakini pia kishafika tu, kitu cha kwanza inakuwa ni kubadilisha nguo na kuingia bafuni kuoga, jambo ambalo kwa namna moja ama nyingine ni kiashiria tosha cha kwamba huyu mtu amechepuka. Lakini si kila ambaye hapendi kusogelewa na anabadilisha nguo anapotoka sehemu anakuwa ametoka kuchepuka, pengine ni kazi nzito na vitu gani vinaweza vikapelekea swala hilo kutokea. Lakini kingine, anakosa ujasiri wa kukutazama usoni. Mara nyingi anakuwa ni mtu ambaye hataki macho yake na ya kwake yagongane, kitu ambacho anaona anakuwa anakuonea aibu. Hii si kwa mwanaume wala si kwa mwanamke, anakuwa hana ujasiri wa kutazama usoni. Jambo lingine ambalo linakuwa ni kiashiria pia cha mwanamke au mwanaume aliyetoka kuchepuka, anakuwa na wasiwasi sana, wasiwasi, anakuwa hana amani muda mwingi, ana wasiwasi sana. Utamuuliza swali hili amekujibu kitu kingine tofauti na ulichouliza, hivyo anakuwa ni mtu ambaye hajiamini. Lakini pia kwa wanaume baadhi wanakuwa ni wakali, anakuwa mkali ili kusudi usiendelee na maswali yake au pengine ujitenge naye ili kusudi usiweze kumshtukia swala zima la mchepuko. Na all in all, unaambiwa ili mahusiano yetu yaendelee kubaki salama, wote tunatakiwa kuwa waaminifu, kwani magonjwa ni mengi sana, kitu ambacho tunajihatarishia wenyewe maisha yetu. Lakini pia inakuwa si vyema kumkwaza mpenzi wako au mume wako. Nini maoni yako kuhusiana na swala zima hivi? Unaona wewe kwa mtazamo wako idadi gani inaongoza kwa kuchepuka, wanaume au wanawake? Dondosha maoni yako kwenye comment section.